Kulingana na ratiba ya kongamano hilo kuhusu korona lililofanyika, naibu wa rais William Ruto alifaa kuhudhuria mkutano. Katika ratiba hiyo, Ruto alifaa kumkaribisha Rais Uhuru Kenyatta kuhutubia taifa, ila Ruto hakuwepo, na hivyo kumlazimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kumkaribisha Rais Kenyatta.
Of our sessions today, I pray probably the shortest, because we are looking forward to your address to the nation, Your Excellency.
Ruto hajawahi kuhudhuria vikao hivi kwa mara 12 sasa ambazo Rais Uhuru Kenyatta amehutubia taifa. Jaji Mkuu David Maraga, ambaye idara yake haijakuwa na uhusiano mwema na serikali, alikuwepo. Wengine waliohutubia kongamano hili ni kinara wa ODM Raila Odinga, kinara wa ANC Musalia Mudavadi, spika wa bunge Ken Lusaka na Justin Muturi na mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya.
But this pandemic has also produced young heroes in our country. The innovators, young innovators. There are people who are able to produce ventilators, beds, masks, PPEs, and so on in this period of time. It really shows a sense of innovation that our people have, and that given an opportunity, your people can excel.
I think the COVID scenario, as bad as it has been to the Kenyan people, has shown that perhaps the fear that we sometimes have that certain functions should not be devolved can be overcome through concerted effort.
Ruto aliwahi kudai hawezi kulaumiwa katika kufujwa kwa pesa za korona, kwani hajakuwa akihusishwa na serikali. Paul Kirobi, Runinga ya TV47, Nairobi.